Kitu kingine kinachotengeneza ambacho ni mazingira ya kuanguka kwenye uzinzi na uasherati ni marafiki wabaya. Narudia tena, marafiki wabaya. Marafiki wabaya wana uwezo mkubwa wa kukufanya uingie kwenye dhambi za zinaa. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13, Samueli wa pili 13 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Samueli wa pili 13 1 hadi 14 ni habari za kijana mmoja anaitwa Amnon. Amnon alikuwa kijana mzuri, lakini akawa na rafiki ambaye siye mzuri. Yeye akawa amemtamani binti anaitwa Tamari. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ajui mbinu za kizinzi, akawa anaugulia mwenyewe kimya kimya. Lakini alipokutana na kijana mpuuzi anaitwa alipokutana na huyo kijana mpuuzi, akampa mbinu na mikakati ya namna gani ajifanye anaumwa, alafu kwa sababu ni mtoto wa mfalme aagize ya kwamba nataka fulani anihudumie. Alipokuja yule binti kwenye kile chumba, jamaa akamkamata akambaka. Baada ya kumbaka akili zake zikarudi, akasema mimi ni wakubaka mtu, mimi ni wakufanya hivi. Akamchukia yule binti akiwa ameshamharibu, ameshafanya vitu vya ovyo, kwa sababu sio tabia yake, ni tabia ambayo aliingiziwa. Ikiwa ina maana ya kwamba hata kama uko smart kiasi gani, utakapoona umeanza kujihusisha na watu ambao uzinzi kwao ni kitu cha kawaida, hawaiti dhambi, wanaita tu ni udhaifu, wanaita tu ni vitu vya kawaida, hawaiti kwamba ni dhambi na wako strict, they are not going to mess with it. Na kuambia ni swala la muda na utakukuta. Umekaa na watu ambao wanaangalia picha chafu hapo hapo bwenini kwenu. Umekaa na mtu ambaye ana forward picha chafu kwenye group na humo humo na unaangalia. Unasema, jamani watu wameharibika, baada ya kureft. Ni swala la muda, ili jambo litakukuta. Mithali 13 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Unataka kushinda uzinzi? Change your friends. Change people you associate with. Nje ya hapo utazungukia hapo hata uombewe wapi. Badilisha watu ambao wako tayari kucheza na hii dhambi. Leave them and you'll be safe. Naamini umenielewa. Asante.